Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Natumaini ni wazima wa afya na ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Karibuni tena kwa Tabibu Ramadhani. Tabibu Ramadhani anawakaribisha katika ofisi yake. Ana ofisi nyingi, ambayo ofisi nyingine ipo hapa Dar es Salaam na kuna ofisi nyingine iko Mwanza. Ukifika pale Usagara Nyangomango, kuna ofisi yake tena pale, unakaribishwa sana. Na ukiingia Moshi, lakini wilaya ya Same, maeneo ya Mahuu, ana ofisi tena pale kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Na ukifika Zanzibar Forodhani, ana ofisi yake tena pale. Basi mnakaribishwa sana kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkaribie ili muweze kutatua matatizo yenu. Kuna watu mbalimbali ambao wana matatizo mbalimbali, na kingine ambacho nisisahau, anaweza kumtibia mtu hata kama yuko mbali kwa njia ya mawasiliano, kwa maelekezo atayokupa. Unaandaa maji ambaye kama ni kwenye ndoo ama ni maji yako ya kunywa, yapo kwenye chupa ama yapo kwenye jagi. Yale maji utayafungua kama yapo kwenye ndoo, utanyoshea mkono wako hivi, sawa? Pale ndipo Sheikh Ramadhani ataposoma dua, kuna nguvu inapita kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kupita katika mkono wako, utaona mkono unatikisika. Wala usiogope, ni kitu cha kawaida. Ile nguvu inaingia kwenye maji. Itapoingia kwenye maji utakwenda kukoga. Watakata simu, utakwenda kukoga. Utapokwenda kukoga, basi utajiona tofauti sana unapokoga. Kwanza utaanza msisimuko kama unaona maji ni ya baridi au hata kama ni ya moto, lakini unahisi kama kutetemeka au kuvibrate. Ukitoka pale utajiona mwepesi sana. Basi utampigia tena simu. Utashika maji yako kama ni kwenye kikomba ama ni kwenye chupa ama kwenye jagi, utaonyeshea mkono ama utashika hivi. Atafanya dua tena, sawa? Atapofanya dua, yale maji utakunywa. Baada ya muda utaona kama kuna tatizo tumboni, kama ulishawahi kulishwa uchawi ama kuna tatizo ambalo lipo katika tumbo lako lakini ni hali ya kichawi, basi utaona tumbo litavurugika. Baadaye wenda unaweza kwenda chooni ama unaweza kutapika ama unaweza ikawa imekwisha tu. Kwa hivyo, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, yoyote atanihitaji, basi kuna namba zangu hapo zinazopita, basi tutaongea, atanielezea matatizo yake, ama hata bila kunielezea ataniambia, nitamcheka, atanitajia jina lake ambalo amezaliwa, nitamwambia matatizo yake yote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inshallah. Natumia karama za Mwenyezi Mungu, situmii tungule, situmii usinga hata siku moja, bali mimi ni sharifu wa masharifu, natumia mkono wangu tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu alionijalia, na nimetibu watu wengi wananifahamu, ambao hata wakiona sura hii sio ngeni kwao, lakini nimetibu kwa kutumia maji na kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mkono tu alionipa Mwenyezi Mungu karama. Nasema alhamdulillahi rabbi, na awajalie, aondolee mabaya mazito, awape wepesi inshallah, afungulie milango mikuu ya riziki kwa uwezo wake na baraka zake. Mimi ni hayo tu, ila usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare pia, ili uweze uwe wa kwanza kupata video yangu na kupata faida katika video yangu. Na vile vile natengeneza pete ambazo unaziona hapa, nazifanyia kisomo, iwe ni mfanya biashara, iwe na matatizo. Na pete nyekundu huwa naitengeneza kwa dua hii, inaepusha maradhi mengi. Kama ni unaumwaumwa na maradhi, mara malaria kila siku, mara nini, basi hii pete nyekundu nikifanyia dua inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu inaondoa maradhi na hayo. Basi mimi niseme tu, nawatakia siku njema na Mwenyezi Mungu awabariki, awe pamoja nanyi inshallah. Bye bye.